Shalom. Siku ya leo njoo tujifunze kupitia maisha ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema. Mnamo tarehe 9 Aprili 2025 aliweza kukamatwa akiwa Ruvuma kwenye mkutano wa kisiasa, na tarehe 10 Aprili 2025 aliweza kufikishwa mahakamani kwa kusemekana na kesi ya uhaini. Okay. Na kuanzia hapo mpaka leo tarehe 27 Julai 2026 bado yuko gerezani akiwa anasikiliza mashauri ya kesi yake katika mahakama kuu. Kwa hiyo almost one year na miezi mitatu, yani mwaka mmoja na miezi mitatu ameendelea kuwa magereza akiwa anasikia kesi yake ikiwa inaendelea kusikilizwa pale mahakamani. Licha ya yeye kuwa gerezani, lakini huku nje kumekuwa na sauti nyingi sana zikimpigania na kumtetea. Miongoni mwa sauti zimesikika sauti kutoka katika bunge la Ulaya, zimesikika sauti kutoka katika nchi mbalimbali, Belgium, nchi mbalimbali. Hata katika chama chake kumekuwa na sauti nyingi sana za kuhakikisha kwamba Tundu Antipas Lissu anakuwa huru. Nje ya vyama vyake kuna watu mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba Tundu Lissu anatakiwa awe huru ili aendelee na majukumu yake ya kawaida katika chama chake na katika career yake na kama alivyokuwa anafanya hapo awali. Sasa nilichojifunza kupitia maisha ya Tundu Lissu ni kwamba Tundu Lissu ni mfano tosha wa mwanadamu yoyote yule hapa duniani. Sasa nimekuja katika namna ya kiroho. Yaani Tundu Lissu naweza kumtumia mfano kama ni mwana wa Mungu ambaye analindwa licha ya kuwa sehemu ambayo sio nzuri. Duniani sio sehemu salama kwa mwanadamu yoyote yule. Duniani kama haupo kwa Yesu, you are not in safe place. Wewe uko gerezani. Pale gerezani inaweza kuwa kuna watu ambao wana kesi sawa na Tundu Lissu, wanaweza kuwa wana kesi nyingine kubwa, lakini Tundu Lissu ndio sauti nyingi sana zinapiga kelele kuhusu Tundu Lissu. Sasa kuna kitu nimejifunza ni kwenye maisha ya kiroho kwamba mtu yoyote ambaye hatakuwa na msaada wa sauti ya nje hawezi kuwa sehemu salama. Ukisoma maandiko matakatifu, maandiko yanathibitisha kwamba shetani aliposhindwa vita mbinguni alitupwa duniani. Alivyotupwa duniani, maandiko matakatifu yanatuthibitisha kusema kwamba ole wa duniani, maana mshtaki anajua ana muda mchache. Kwa hiyo huyu shetani ametupwa hapa hapa duniani kwenye wanadamu. Kwa hiyo hii dunia ni kama gereza. Tutumie mfano kama gereza la Kisutu au gereza lolote lile. Sasa kama mshtaki wetu anazunguka huku na huku apate mtu wa kummeza na kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua, hivyo basi yatupasa tuwe na msaada mwingine. Ina maana, twende taratibu, ina maana kama una mwanadamu unataka uwe salama hapa, basi lazima kuwe na sauti ambayo itakupigania. Lazima kuwe na sauti ambayo ina nguvu ya kukutetea, kwa sababu usipokuwa na hiyo sauti, ina maana huyu shetani hataharibu hatima yako, hauwezi kufika kule ambako Bwana amekusudia ufike, si ndio? Sasa sauti pekee ambayo inaweza kuokoa wana wa Mungu hapa duniani ni sauti ya Yesu Kristo. Shetani ni mnyenyekevu katika sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ikitoa neno, shetani analiobei. Yaani Yesu akisema neno, shetani analiobei. Lakini kama hakutakuwa na sauti ya Yesu kwenye maisha yako, basi maisha yako yataishia katika gereza la utumwa, gereza la matatizo, gereza la magonjwa, gereza la shida. Kama vile ambavyo kuna sauti nyingi zinamtetea Tundu Lissu, basi hakikisha na unajenga thamani kama Tundu Lissu kwenye ulimwengu wa roho, ili sauti ya Yesu Iweze kukulilia wewe, iweze kukupigania wewe katika kifungo cha dhambi, katika vifungo vya magonjwa. Ukiita sauti ya Yesu, hivyo vifungo unafunguliwa. Ukiita sauti ya Yesu, hivyo vifungo vinaondoka kwenye maisha yako. Watu wengi wako kwenye vifungo ni kwa sababu hakuna sauti ya Yesu. Watu wengi wako katika mateso kwa sababu sauti ya Yesu haijasikika kwenye maisha yao. Sauti ya Yesu haiwapiganie upande wao. Sikia mpendwa, the best way, jenga thamani yako ili sauti ya Yesu ikupiganie. Na namna pekee ya kujenga thamani yako ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. That's all. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yoyote yule ambaye atampokea Yesu, Yesu anafanya makao ndani yake, na akifanya makao ndani yake, basi haijalishi utakuwa kwenye changamoto gani, as long as uko ndani ya Yesu, when you call his name, he will raise up his voice. There is where your victory will belong. Kwa jina la Yesu, Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akutunze. Amen.